Hawa masharifu, nieleze masharifu. Hawa masharifu ukaona watukufu, nataka kukwambia kitu kimoja. Wewe hapo ulipo, sala wa Mtume. Hapo ulipo wewe, hapo ulipo nakwambia. Ukianza waitwa Abdallah bin Sefu, sawa? Haya, ukitoka kwa Sefu pale Mganga, huko chini Mkomwa, huko chini Mweruvimbo, kuliko kwenda kote huko nkula mafungo mpaka mwisho. Kweli uongo? Hapo ukimwona Abu Alama hapa mpaka kwa Mtume, Uislamu kuanzia kwa Mtume mpaka hapa alipo, ndio utukufu wao hawa. Wewe umeitwa Abdallah, babu yako huko, sio Mtume, mpaka uliko hapa we Mzigua, kazi ni mchanganyo, changanyo, kuchanganya, kuchanganya, kuoa lazima uchanganye Kizigua, sehemu sasa na wanawe mtu bachunji kafie kwenu, mambo ya mhera mwana bado unayo. Hivyo mkweli, hivyo mkweli. Hapa tulipo wengine bado wana mapembe ya mchuka yako kwenye suruali hapa ya mangube. Nakwambia kama una mangube hata uswali ubambuke motoni motoni tu. Lalifakine moto moto tu. Mimi nasema swali wa Mtume. Natoka nguu kule. Kule nguu ndio kubaya sana kule. Mzee mmoja akaniita, wewe bwana hivi wajivunia nini? Niambia, fanya nikufanye, kwani kuna nini wewe? Mbwanga mbwanga njeuri huno. Swali wa Mtume. Swali wa Mtume. Umefika muda sasa tuambiane jamani, Uislamu wetu ndio umekuja na akhlaki nzuri. Tuoeni Kiislamu. Tuwe Waislamu. Swali wa Mtume. Tumalizane Kiislamu. Uzigua tena huo si ndio uliopita na wakina Muhera mwana wenzetu hawakukiona kitabu hicho, kwenda Mungu akatawahurumia hao, au sio bwana? Sisi tunao msahafu hautufai kabisa. Mmekwenda mimi naoa sana. Swali wa Mtume. Safari moja nilikuwa katika mji mmoja naoa. Nikaona kumbe hawa Waislamu. Nimekwenda kwa jamaa yangu mmoja, anambia nataka mke, ambia njoo kita siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa hiyo, swali wa Mtume, nimesema uchumba umekwisha na mmeoa siku hiyo hiyo. Mtoto mdogo, swali wa Mtume. Hawa hivi wameuona Uislamu. Hawa wamewazigua. Wajua mmewabakisha msikitini. Sina pa kutua, mmetoa msikitini na mmeoa hapo hapo, mmeamsha mashine yangu, mmekwenda nayo Bombani. Hawa hivi wameuona Uislamu hawa. Wallahi kisanga alichokipata huyo baba wakamziguka. Oh, hukutuambia mtu wa mtu mchumba mtu kehiwa nine sangazi hana lazi. Jamani, idkhulu fi silmi kafa. Sallallahu alaihi, ingieni katika sheria za Uislamu zote. Sio tu Uislamu sisi halafu twawa nusu nusu, yani nusu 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 nusu. Siku moja mmefiwa na mtoto wangu, twazika pale kwa Chaga, mmefuatwa nyang'anywe mtoto. Yani mtoto wangu akazikwe handeni mbali huko eti. Maana siragire sama hapa. Naho kwa mwana, namuuliza mwanao mmembaka? Anasema umeoza, lakini Chago tunamchukua mwiko wapi maana hukuaga sama.
Naambia ajaribu mtu kuingia ndani atakula magumi. Na mtoto wangu mwanajeshi ambia watandike hawa. Yule mwanajeshi asema ngoja aingie ndani mtu akione cha mtema kuni. Msali wa Mtume. Msali wa Mtume. Wakaacha kilio kile wakaondoka, mpaka leo tumegawana. Inshallah na utaona. Naambia nanyi mtaona. Maana hambo siragile sana. Msali wa Mtume. Sasa huo ni Uislamu. Huo ni Uislamu huo. Ndugu zangu, haya mambo sasa tuweni Waislamu. Kweli tuna mtume. Na anayesema haya ni Shekhe wa Kizigua. Yoyote akija hapa anaona Muislamu wazuri, lakini Wadigo mwafuate Wadigo. Wewe kule kwa Wadigo kawaambie kuna kifudu kule, sijui kuna ngoma gani za umbea, umbea, umbea. Kila mtu aliyosoma afuate watu wake, awaambie hapa palipobaki ni hapa. Wenzetu wamekataza nguruwe, imeachwa kweli kweli, wameiacha nguruwe, ndio maana sisi tukaiacha. Wameacha fungo haramu wakaliacha kweli, na ndio sisi hatulifungo mpaka sasa. Mapanya hatuyali, wameacha wale, na sisi tukawa hatukula. Mbona sisi tuna mabakisha bakisha bakisha haya mabakisha bakisha katika Uislamu haya ya nini sasa? Tutakutana na Mungu vibaya. Tutakutana Wazigua na Mungu vibaya, na misikiti yetu mizuri. Tutakutana na Mungu vibaya. Sala wa Mtume. Kwa ajili merudi Zigua Sharifu, mtasamehe kidogo kwa sababu hapa Zigua niseme yale matatizo ya Wazigua. Mungu atujalie kheri. Lakini tuna watambua mashehe wetu mliokuja. Tuna Sheikh Muhammad Ali yuko katika baraza letu, ni mjumbe sala wa Mtume ambao anakaa na mufti saa zote. Tunao mashehe wetu wa madarisi, ndugu yetu aliyotuwakilisha katika Shadhili, Sheikh Rashid. Leo kikosi chetu, vikosi vyetu sisi tunajiunga katika kikosi kimoja, tumekiona kama hivyo tulivyo, na inshallah taala tunafurahi sana. Naam, Irshad, mitindo yenu mizuri, mko katika chini ya ulezi wa Abu Alama. Twashukuru alhamdulillah, kuweni chini yake. Tuliwaza sisi baada ya kuondoka Said Hussein tutabaki na nani? Kumbe kuna mtu moyo wake kaufunganisha kwa Mwenyezi Mungu, sifa zake ni zile zinazosema Mwenyezi Mungu, anawalea watu, anastahimili ghadhabu, anastahimili maudhi yao, anasamehe watu. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sarrai wal dharra wal qadhimina al-ghayz wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Hawa hapa salawatu ndio walezi. Ukiona mtu shekhe hana wanafunzi ni mchoyo, jonga lala peke yake, funga mlango. Salawatu. Mungu atujalie kheri. Salawatu. Malezi ni hayo, yunfikuna amwalahum fi sarrai wal dharra wal qadhimina al-ghayz, wanazuia ghadhabu. Usione wote wazuri hapa, kuna wahuni hapa, kuna watu manyang'au, wote anayaona, lakini qadhimina al-ghaidh. Lazima uwe qadhimina al-ghaidh ndio ule watu wa Mungu. Nimeitoa kule, nimeuliza tasawufu, mtu wa tasawufu ni nani? Kataja alladhina yunfikuna amwalahum fi sarrai wal dharra wal qadhimina al-ghaidh wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Nikapewa mjoho huo. Manake ukitoa hivi yatoa Kiingereza, yatoa Kiarabu, yatoka Kifaransa, yatoka hivi, kila channel inatoka. Kumbe ulimwenguni naona namna hiyo. Hao ndio ahli tasawuf, ndio hawa hapa waliolea makundi yote hawa. Hawa kina Muhammad Ayub, wakina Nuruddin, wakina nani, hao ndio ahli tasawuf waliolea watu. Sala Mtume, watu wa namna zote wakastahamili, wakawa wanamjua Mungu. Leo watu hao wadharauliwe eti. Unaweza kweli? Watafuta balaa. Mungu akujalisha. Malezi yetu tuko vizuri, unatulea vizuri. Kwa haya machache inshallah hadhara itaendelea, na inshallah taala Sharifu umenipa hikma, manake haya madufu haya tunayachelewesha. Wengine wanasema hatutakwenda tena Kwenkware mwakani, hatukupiga, lakini kwa mtindo wa leo wote watapiga. Tulikuwa tunong'ona, anatufunza Sharifu hadhara enda vipi, ndio mnaona hiyo yote yatoka hapa, twasema hapa, ndio maana nyote mwapiga na nyote mtapiga dufu zenu vizuri na mtarudia tena, lakini kwa mpango aliotupangia Sharifu. Mungu akujalie, tumekwenda vizuri. Kwa hiyo tumepiga kasi, zimepiga darasa kama 6 hivi au 7 zimepiga tayari, tutaendelea tena zitapiga. Na Sharifu kasema amechoka, anaweza kwenda kupumzika, hadhara inaendelea, na mashehe msiondoke, tunaweza kuwapisha tena mseme, kwa sababu wako wasemaji wazuri, yuko Muhammad Ali hapa, yuko watu wako wazuri tu wa kusema hapa. Sisi tumefungua mlango, kama wapo wa kuwasimamisha watazungumza, zungumzeni mpaka asubuhi. Ni uhuru. Hadhara hii imeundwa na watu masaki, na sisi wote nyinyi ndugu zetu, Mungu awajalie kheri. Na hii Kwenkware ina wenyewe, mkiichezea watatokea msiowajua, watakuja. Sala watu hapa Kwenkware, kwa nyayo za watu wakubwa ndio ikaja baraka hii. Kwa hiyo baraka hii tunaichunga ikae vivi hivi, japo kuna watu wanasema hakuna elimu, hakuna elimu. Kwenye elimu si unakujua, si uende umbea wa nini? Nyoko toka. Sala watu watasoma watu wetu hawa, wasikia wako huko, wako Shinyanga, wako wapi mashehe. Yule bwana shehe mkubwa na vilemba vyake kule anakula supu, katoka Kwenkware, katoka kwa babako, mbea mkubwa we. Hakuna elimu, hakuna elimu, si utoke, si uende ukasome kwa babu yako. Tutakuombea sisi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.